Platform Show. Platform Show.
Naam, hello hello mabibi na mabwana, karibu sana kuweza kuifata platform ambayo inatikisa jiji la Bujumbura kwa kuwatoa mastaa, kwa kuleta habari zote ambazo zina trend na kuweza kutikisa. Karibu sana ndugu mtazamaji, hii ni platform show na leo hii tunaye kinara wa hip hop nchini Burundi, DJ Pro ameachia mzigo wake leo, na kumbe mimi nilikuwa sijui kwamba unaweza ukafanya interview na platform show.
Kwa nini mzee?
Nadhani miongoni mwa wasanii wakubwa hapa nchini Burundi huwa wana tudharau sisi waandishi wa habari, wanachukulia poa sana.
Mimi siko hivi mzee. Mimi ni mtu ambaye naheshimu sana media, sababu mimi mpaka kuwepo hapa, mpaka kufika hapa ni media ndio zimenifikisha hapa. Unaona, bila media nisingekuwepo hapa. Media na mafans, kwa hiyo ni kitu cha kuheshimu sana media na mafans.
Naam, tumeona umeachia wimbo wa Kumbe. Kumbe ni kitu gani? Ni ipi content iliyomo ndani ya wimbo wa Kumbe?
Kumbe ni slogan nilitengeneza kwamba natakiwa nitoe ujumbe mrefu lakini uwe na title fupi sana.
Naam, tukiangalia wimbo wa Kumbe kuna ujumbe ambao kidogo unaonekana unaweza kuwa una utata sehemu fulani, lakini inaonekana kama kuna walengwa, ni wakina nani?
Sijamlenga mtu mzee. So unajua msanii wa hip hop waga anatupa tu jiwe gizani, likikamata wewe ndo basi wewe muhusika, lakini sijamlenga mtu yani.
Bimaana kwenye wimbo wa Bla Bla tuliona kabisa mpaka kwenye video tulimuona mlengwa, lakini kwa upande wa Kumbe bado hatujamfahamu. Kwa hiyo unaweza ukatoa ufafanuzi zaidi ili tuweze kuelewa zaidi.
Actually kumbe ni nyimbo tu nimefanya, ni nyimbo niliimba niko na stress nyingi, ni nyimbo nilifanya nataka message tofauti ziwafikie wote watu tofauti, umeona? Kwa hiyo nilivyokaa chini nikafikiria nataka nitengeneze muziki mkubwa ambao unaweza ukausikia milele na usifu ule muziki, ndio nikapata nyimbo ya Kumbe, nikafanya hivyo tu. Kwa hiyo nilichukulia tu kwa zile idea nikiwa na mtu fulani hivi sinaweza nikapata kitu kama hichi, nikiwa na mtu fulani hivi sinaweza nikapata kitu kama hichi. Kwa hiyo ndio nikajenga jenga mistari nikaikusanya kusanya pale nikapata kitu kama Kumbe.
Shukrani sana. Na katika video vile vile kuna part ambayo tumeziona hivi, video nzima ni Burundi au ni nje ya nchi?
Actually video nzima ile pale gisi mnavyoiona nilishutia Burundi. Ya sema ni sehemu tofauti, ni sehemu zenye nilikuwa nasafiri naenda kwa ajili ya location. Yaani nilitaka nipate kitu kizuri kiko tofauti na mazoea ambayo tunazoea mjini hapa. Kwa hiyo nikasafiri mbali, nikaenda sehemu huko, nikapata ile location, nikakutana na wahusika wa pale, nikawaomba nafasi yenyewe, wakaniambia napasha nilipie kiasi fulani. Kwa hiyo nikalipia, wakanipa appointment ya kushoot, nikaenda nikashoot video. Yeah.
Naam, tumeiona lile eneo ambalo kama ni sehemu fulani ambayo kunajengwa hivi pale ni Bujumbura.
Yeah, pale ni Bujumbura, lakini sehemu fulani vimbali huko kuna sijui ni wazungu, sijui ni wa China ndio huko wanajenga pale. Kwa hiyo sijui ni kitu gani wako wanakitengeneza pale, lakini ni Bujumbura, wako wanatengeneza vitu fulani. Niendaga nikaonana na wale wahusika, ndio wakanipa ile nafasi, pia nikalipia idadi ya pesa fulani kwa ajili ya kushuti ile nafasi, nikapewa nafasi ya pale ni Burundi kabisa.
Tumeona vile vile katika video kuna sehemu ambapo kuna maandishi ya Kichina kama yanashuka. Sijui utundu gani ambao ulifanyika pale mpaka ikatokea ile mandhari ambayo tuliiona pale.
Nilionana na director nikamwambia nataka kitu fulani ambacho kiko tofauti. Umeona? Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia ile video hutofikiria kwamba nilifanya Burundi. Umeona? Yaani nilitaka nipate kitu ambacho ukiona wewe unaweza kujifikiria vitu vingi, ukaenda China, ukaenda sehemu gani. Kwa hiyo kile kitu nilikitaka kiwepo kwenye video. Nikaonana na watu ambao wanafanyaga zile graphics za kuchora chora nini, nikawaambia mimi nina idea fulani, nataka kitu hichi hichi na hichi, wakaniambia nilipie idadi ya hela fulani. Kwa hiyo wakaenda kutafuta vifaa vyao, wakatengeneza vile vitu, vikatengenezwa mle, yani kama ulivyoona kwenye video, kila kitu kilikuwa sawa.
Yale maandishi sisi hatuyafahamu, sijui kama inaweza labda kuna yana maana yoyote, maana sisi hatujui Kichina.
Yeah, yana maana kuna maandishi ya upande mmoja yanaandikiwa, yale yanaandikiwa kumbe kwa Kichina. Ya upande mmoja yanaandikiwa kumbe kwa Kichina. Ya ingine ya upande mwingine yanaandikiwa you can't.
Umeona?
Kumbe ndugu mtazamaji, yale maandishi ya Kichina ambayo umeyaona ile ni tafsiri ya kumbe. Nadhani umepata, usishangae usifikirie labda ametukana, lakini ni maana ya kumbe. Vile vile katika video ya kumbe kuna t-shirt fulani ambayo umeivaa, sijui t-shirt sijui ni nguo gani ile umeivaa, imeandikwa King, the King.
Yeah.
Nguo ile kwa ndugu mtazamaji unaweza ukafikiria labda jamaa anaweza kuwa labda anamaanisha yeye ni king of nini, kwa hiyo anaweza kumalizia mwenyewe.
Mimi hiyo nishaga sema hata maredioni katika wasanii wote wa Burundi watoto, yani tusichukulie wale wasanii wakubwa. Na nikisema watoto ni kimiaka, sio kwamba ule star au nini na nini. Yani katika wasanii wa star, yani watoto wa miaka midogo yani. Mimi ni msanii wa kwanza mdogo wa miaka midogo ambaye ninajituma sana, huwa najielewa ni kitu gani ninachokifanya. Yeah.
Naam, vile vile DJ Pro uko kwenye award, Buja Music Award. Upo kwenye kategori ya Best Hip Hop nchini Burundi. Una matumaini gani ya kushinda tuzo hii?
Na matumaini ya kushinda tunzo hiyo, sababu ukiangalia ile kategori ambayo wameniweka ni kategori ya nyimbo bora ya hip hop, umeona, ambayo nilifanya na Big Fizzo, iliweka Unanimaliza, ni nyimbo ambayo walipenda watu, ni nyimbo ambayo ina video nzuri. Kwa hiyo nina uhakika mkubwa kwamba hii tunzo huenda naweza nikainyanyua, sababu watu wanavoti kweli, nina wauni wangu wanafanya hizo vitu, wananisaidia saidia kwa kuvoti. Najipa kitumaini nitanyanyua tunzo hiyo.
Jamani, tunaendelea kuvote Best Hip Hop nchini Burundi. DJ Pro, endelea kuvote ili kuhakikisha msanii wako anachukua tuzo hii. Kwa kumalizia DJ Pro, katika industry ya muziki na tunavyoona muziki unavyokwenda, kuna watu ambao wametokea mamluki niseme, baada ya msanii kutoa video wanachukua wanafanya pirate ya nyimbo, wanaiweka kwenye akaunti nyingine. Je, ili swala wewe unalizungumziaje?
Inakuwa sio vizuri. Na kitu kimoja kwamba wanaweza kusema kwamba wasanii kidogo wajitahidi watengeneze ma copyright ya nyimbo zao, wasiwalaumu wale watu ambao wanaweka nyimbo sehemu tofauti nini na nini na nini na nini. Kwanza wao ambao wanachukua nyimbo wanaziweka sehemu tofauti wanafanya kosa, ni kosa kubwa. Pia wasanii pia watengeneze ma copyright, nyimbo zao wazipe copyright, sababu mimi nasema hivi, mwenye ana uwezo achukue nyimbo yangu aiposti sehemu anataka. Sina uhakika kwamba itachukua hata dakika 30 ipo.
Kwa hiyo wewe unataka kutuaminisha kwamba nyimbo zako zote zina copyright?
Zina copyright kabisa ni 100%. Yani nyimbo yangu ukiona umeiposti sehemu, hata kwenye kipindi ukiamua kuiweka kwenye kipindi kama mimi sitaki, wanaweza kafuta na kipindi chenu. Yeah. Lakini nikisema okay poa, hii nyimbo acha iwepo pale fresh tu, yani hamna tatizo lolote. Kwa hiyo wasanii tujitahidi tutengeneze copyright, nyimbo zetu zipe copyright, itakuwa ni vizuri zaidi. Yeah.
Naam, kwa kumalizia vile vile kama swali la mwisho, DJ Pro, muziki unaofanya wewe unakulipa au wewe ndio unatoa pesa zako nyingi katika muziki huu?
Ukiangalia muziki ambao mimi naufanya, ni muziki wa ni international music. Sifanyi muziki ambao watu wanazoea, muziki wa kufanya nyimbo moja mbili, unafanya shows nini na nini. Mimi nafanya muziki mkubwa, mimi nafanya muziki huyo muziki ambao naufanya nataka niutengenezee mazingira, na ukiangalia video nimeshoot kama miezi mitatu ya nyuma, lakini nilitengenezea mazingira mazuri mpaka ile nyimbo kusema ifike pale. Imefika nyimbo. Kwa hiyo baada ya kufika nilichukua video pia nikataka nifikishe kwenye zile platform ambazo nilitarajia zifike. Nilifanya kila kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo baada ya hapo nasubiria matunda, sababu mi platform zangu zote zinanilipa juu. Mimi nafanya muziki ambao wananilipa wazungu, umeona. Hapana muziki ambao unategemea shows ni na nini. Show ni hela ya kula tu.
Naam, hongera sana kwa juhudi ambazo unazozifanya na Mwenyezi Mungu aweze kukubariki sana, kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao wanategemea platform kuweza kuuza nyimbo zao. Wasanii wengi wanategemea sana ni shows kwa sasa hivi tukiangalia hapa nchini Burundi. Na hivi msanii akija kukuomba ushauri kama kwa hili swala ambalo unalifanya, unaweza kumpa ushauri?
Ya, naweza watu sio kwamba naweza nikasubiri waniombe ushauri. Kuna baadhi ya wasanii mimi nashirikiana nao na washauri vitu vingi. Kwa hiyo ni kusaidizana tu kutaka kazi zetu zifike mbali, sababu sio wote tunafanya kazi moja, pia ni kusapotiana. Yeah.
Kwa hiyo wewe unataka kutuambia kwamba ukiachana na muziki wewe ni mtaalamu wa IT?
Mimi ni mbaya sana kwa hizo vitu yani. Yeah, mimi najua sana hizo vitu.
Kwa sababu ilisemekanaga kwamba kuna nyimbo baadhi ya nyimbo ulivujisha
Nyimbo za nani hizo?
za msanii mkubwa hapa nchini.
Ah, sio kweli. Kaisi tu sababu anajua mimi ni muhuni sana kwa hizo vitu. Kaisi tu, lakini sio kweli yani.
Bahusiki.
Sihusiki.
Na tukiangalia katika rekodi ambazo nimejaribu kuchunguza hapa, nyimbo zako nyingi umeachia siku ya Ijumaa. Una uhusiano gani na siku ya Ijumaa?
Siku ya Ijumaa ujue ni siku takatifu. Wanasema ni siku ambayo ni siku kubwa duniani, sababu ukiangalia kiama kitakuja ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni siku ambayo mimi huwaga naitegemea kufanya kitu changu na nitarehe.
Naam, kwa kumalizia kipindi chetu hichi, unawaambia nini mafanzi wako sasa hivi, kwa sababu linki tayari zimeshatambaa, unawahamasisha vipi ili waweze kushiriki na wao kuweza kutazama wimbo katika mtandao wa YouTube?
Wasapoti mziki mzuri, wasapoti mziki mzuri. Burundi tunafanya mziki mzuri, afu Burundi tunahitaji support sana, sababu kazi yetu zifike mbali. Kesho kesho kutwa tutembelee Mandinga, tutakupa hata lift wewe ambaye ni supporter.
Naam, ndugu watazamaji, tunamaliza kipindi chetu hichi Platform Show kama ilivyo ada. Mimi ni mfano mtangazaji, tunapatikana platform zote kwa jina hilo la Platform Show. Tutafute, toa maoni yako, tuulize chochote kile ambacho unakihisi katika muziki huu wa Burundi. Unaweza kutuambia, tutakifanyia kazi ili kuleta mabadiliko makubwa.
Platform Show. Platform Show.